Mnampigia ngoma kabisa, mnampongeza huyu mama. Nini? Mbona kwao hamshobokei? Wala kwao akienda shule hazifungwi, wala maduka hayafungwi. Ulizeni Wazanzibari kama wanashobokea mama, hawana hata habari, wala wampigi ngoma. Nyinyi mmeona kaenda Zanzibar kafunga shule kule Zanzibar. Huku kwetu anafunga shule, huku kwetu mnapakiwa kwenye malori. Wazanzibari hawapandi kwenye malori. Wazanzibari unadhani wapumbavu wajinga, eti wakapande kwenye malori wakamshangilie Samia? Nyinyi mbona mnajikweza sana Watanganyika, mnacheza na mangoma, mnatoka jasho, mnanuka majasho, mnapanda katika malori, mnajikweza sana, mnajikweza kwa mtu ambaye hawapendi. Hawapendi. Angekuwa anawapenda asingetoa da huduma sukari. Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa mbaya sana, na ugonjwa ambao hauponi. Na bahati mbaya au nzuri, sukari inashika mtu yoyote, sio tajiri na maskini, wengi wanaumwa sukari. Unaenda kupiga ngoma we mama, unacheza. Ukienda hospitali we mama, unatakiwa ulipe. Ha! Unaenda kupanda lori we mama, ukipata ajali unasumbua mtoto wako, yuko hapa, mtoto wako anasema nitaandamana, unamwambia usiandamane. Ha! Unaenda kucheza, unaenda kusapoti mama, mama ambaye anasema vijana ndani ya kadamnasi, anaambia polisi shughulikia wale vijana, kama mtoto wako yupo hapo. Watanganyika mmezidi kujikweza sana kwa watu ambao hawawapendi, mnajikweza mpaka mnatia aibu. Watanganyika mnacheza kabisa mama. Huyo sio mama yenu, huyo mama yake Abduli, huyo sio mama yenu. Hawapendi, na ndio maana hajawahi kusema hata siku moja yeye anaongoza Watanzania kwa uchungu, hajawahi. Hajawahi kusimama kwa upole umama akawaonea huruma. Huruma inasomeka ndani ya maneno na uso wake mtu. Mtu anatabirika yeye nani, kauli zake anazoziongea. Sikilizeni kauli za huyu wa Tanganyika. Pesa, pesa, pesa unaopewa sasa hivi, chukua tarehe 29, njoo barabarani, wewe nesi, wewe mwalimu, toka wewe mwanafunzi wa chuo, toka tarehe 29, vaa maski, asibaki mtu, tuwe wengi, wingi ndio ushindi. Huyu mama hawawapendi Watanganyika, hampendwi, hampendwi na huyu mama hampendwi, mnajikweza tu, hana huruma hata kidogo, haonee huruma Watanganyika. Ndio maana leo katoa huduma afya Zanzibar, kaweka huduma ya kulipia ugonjwa wa kisukari dawa. Tuna wazazi jamani, tuna wazazi na sisi twa maskini. Anafunga vyuo, anafunga shule eti kwa sababu anakwenda kwenye mikutano. Akienda Zanzibar safi tu, watu wanaendelea na kazi zao kama kawaida, wala watoto hawaachishi shule wakaingizwa katika malori. Oh, najua vizuri Wazanzibari wanaishi Zanzibar, wanajua Wazanzibari. Wazanzibari hawaburuzwi. Wazanzibari wanakwama na huu muungano tu, na hawautaki huu muungano, na mimi nawasapoti, na sisi Watanganyika hatutaki huu muungano. Wacheni Wazanzibari wajulikane nchi huko duniani, wapewe kiti chao, wafanye mambo yao, yakachimbwe pale mafuta. Wazanzibari wote wakuwa matajiri pale. Hakuna Mzanzibari atakayekubali eti mafuta apewe mtoto wa rais kama sisi tunavyompa Abduli Bandari. Tunampa rasilimali zetu, kichwa box wanachezea. Na bado we mama unakubali kabisa, unakubali. Watanganyika, chukueni pesa hizo, nendeni kwenye kampeni, lakini tarehe 29 tukutane barabarani. Hamjui mtu siku hiyo Samia. Naomba mtoe vikombe, vikombe vimekuwa viwili, live yetu inakwenda ku shut down. Button, ukiwa bize mimi nakupiga na kushusha. Hii mimi si moderator, ndio maana nashindwa kushusha watu. Hii mimi si moderator, nashindwa kushusha watu mpaka ile nije Scorpion. Nitamleta tena Scorpion hapa anisaidie kushusha watu, alafu atashuka.
Tuendelee kutap live yetu Watanzania, tupendane, tuambizane, tuhamasishane, tutoke tarehe 29 kwenda kwenye maandamano. Hata kama wewe ni CCM, sasa hivi nenda kwenye kampeni, lakini tarehe 29 vaa mvao wa Gen Z. Tarehe 29 tumrudi, tumgeuke huyu mama tukachukue nchi yetu. Vaa mvao wa maandamano tarehe 29, kwa sababu huyu mama hatupendi wa Tanganyika, ila kwa sababu sasa hivi anatumia nguvu, mwacheni atumie nguvu yake. Tarehe 29 mgeukeni wote Watanganyika wote, tarehe 29 tuandamane. Hata kama wewe CCM, toka siku hiyo, vaa maski yako, hakuna mtu atakaye kujua. Toka tumtoe huyu mama na mwanawe. Tuliwahi kuambiwa wauni wapo, lakini mbona enzi za Kikwete afadhali kidogo? Hata Deni alikuwa hivi jamani. Huyu mama hapana jamani, huyu mama hapana, hapana. Miaka 4 tu, akipewa miaka 10 huyo. Ni Tanganyika, amka Mtanganyika, amka Tanganyika inabagazwa. Ndio maana wanatolewa Simba leo wanapelekwa Kizimkazi. Nyinyi mmeona Kimapunju wametolewa kule, wameletwa Ngorongoro. Nyinyi mmeona Kimapunju leo wameletwa Ngorongoro, wamechukuliwa Simba wamepelekwa Kizimkazi. Anauza Ngorongoro, anachukua wanyama anapeleka kwake, anavutia watalii kwao. Amka Mtanganyika wewe. Huyu mama hatutaki, hatutaki mema, anatukomoa Tanganyika. Na nyinyi kama mnabisha, ingieni barabarani mchukue nchi, ndio mtajua uchafu aliofanya huyu mama miaka 4. Ndio mtawajua hawa wakina nani. Chukueni nchi wa Tanzania muone. Kwa nini anasema hata ukiumwa ukapige kura? Yaani kura yake muhimu kuliko uhai wako. Yaani huyu mama kura yake, kiti chake ni muhimu sana kuliko uhai wa Mtanzania. Mama umetoa mpaka dawa za sukari watu wanunue. Dizi mama iki yako tafadhali. Usiweke kikombe, ukiweka kikombe na kushusha. Ukiweka kikombe na kushusha. Kuna mtu anaitwa JK. JK, washa maiki yako uendelee kuchangia, mimi nipo hapa.
Na wakina Dionis Kipanya ambao wanafuatwa majumbani kwao wakiwa wamelala na wake zao usiku, wanachukuliwa. Unapokuwa na serikali inayeshindwa kulinda uhai wa raia na mkuu wa nchi kugeuka kuwa ni Israeli anayeweza kuamua nani amchukue roho, ni serikali inayotakiwa kupingwa waziwazi na hadharani. Na kama kuyasema haya gharama zake ni kuuawa na kutekwa au kupewa kesi za uhaini, tupo tayari kulipa gharama hizo. Vijana, tuyatafute yanayotuunganisha na yanayotuimarisha ili twende tukalete mabadiliko katika taifa letu. Tukiwa tunaazimisha kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu anasema tunahitaji vijana shupavu, vijana majasiri, vijana wanaojiamini, vijana ambao sio watu wa ndio mzee wa kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu watawala walioshiba kwa kuua watu, kuteka watu, kubaka watu, kulawiti watu. Sio vijana ambao wanashabikia watawala waliolewa madaraka ya kulevya. Vijana wanaopinga na kuondoa na kukabiliana na mfumo wowote usioshabihiana na utaifa wao. Ndugu zangu, vijana ni sisi. Vijana ni nguvu ya mabadiliko. Vijana hatutakiwi kuogopa risasi, hatutakiwi kuogopa mabomu, hatutakiwi kuogopa kufungwa jela au magereza, hatutakiwi kuogopa mabomu ya washawasha. Vijana tunaotakiwa kuwepo ni vijana ambao tunasema Oktoba barabarani tunaingia. Vijana msilale, lale lale, vijana.